Sasa hivi hakuna ulimwengu unaokwenda bila teknolojia, si ndio? Teknolojia ndio kila kitu. Na sasa mtu anaweza akapata taarifa nzima ya habari akiwa kwenye kiganja chake, amekaa kwenye sofa yake. Sasa haya yanayofanyika na TECNO ni harakati za kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania na kuendelea kupeana information kwa ajili ya ustawi wa jamii zetu za kesho na kesho kutwa. Ikumbukwe jamii yoyote isiyokuwa na mawasiliano ni jamii mfu, si ndio? Na tunasema information is power. Kwa hiyo jamii yote yenye nguvu ya kiteknolojia, yenye nguvu ya kuwa na taarifa za mara kwa mara ambazo za matukio yanaendelea kwenye jamii, jamii hiyo ni active na inaweza kuwa flexible kwenye mabadiliko kutokana na mwelekeo wa dunia inavyotaka. Kwa hiyo niwapongeze sana TECNO, na niseme si vibaya kwamba hata makampuni mengine, kwa sababu ni ushindani wa kibiashara, yakaiga, kwa sababu mnapokuwa mnashindana basi hata ubora wa bidhaa pia unaongezeka, si ndio? Ubunifu unapanda kwa kadiri unapopata mpinzani. Suppose mtu anakimbia mita 100 hakuna anayemfukuza, ina maana yeye ataamini kumaliza tu, sio? Lakini kama kuna mtu anamkimbiza nyuma yake, basi atahisi kwamba hapa anahitaji kuongeza nguvu zaidi. Sasa kwenye kampuni ya biashara kama hii, tunaamini unahitaji kuwa creative kila siku, kilala watu wa masoko wajue watauzaje, si ndio? Nyinyi mameneja na kampuni lazima ijue tunapeleka bidhaa gani kutokana na mahitaji ya jamii ambayo ipo kwa sasa. Ongeze pia kampuni kwa maana kwanza HQ kwa kuwa creative na kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Mbeya na kuweka duka kubwa la namna hii ambalo nafikiri sasa litaenda kuwa na mageuzi makubwa katika mapinduzi ya teknolojia.
Fungua duka kama hili katika mkoa wa Mbeya, nia ya kwanza ni kuiunga serikali katika uwekezaji wa viwanda, lakini pia cha pili ni kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu tulipofungua hili duka tumeshaajiri vijana karibia 10 kwenye hili duka, na sio kwamba ni leo tu, lakini tuna mpango wa kuendelea kufungua maduka kama haya katika mkoa wa Mbeya. Lakini la tatu na la mwisho ni kusogeza huduma kwa jamii, wale watu ambao walikuwa hawana simu janja waweze kuzipata kwa ukaribu kabisa wakiwa mkoa wa Mbeya. Hamna haja ya kuanza kusafiri na kufuata mikoa mingine.